Amen. So tuondoke kwa hiyo. Verse 7. Walalao usingizi wa kiroho ulala usiku. Bwana Yesu asifiwe. So usingizi wa kiroho unakujanga physically, tunauona usiku. Maombi ya usiku inakwisha. Maombi inabaki ya mchana saa 2, wakati matatu na watu wamejaza sauti hewani. Na hiyo maombi yako unaomba lazima ipenye hiyo masauti yote iende. Sasa unakuta ikifika huko inapotelea huko, inakaa storage mpaka jioni ifike iende. Lakini ukiamka usiku, watu wote wa matatu wamelala, watu wote wanatukanananga wamelala, hata makahaba wameenda kulala. Mbingu ni wazi, unaomba kesho usiku. That's why night prayers very important. Naye night prayers asipendani na kuchoka. Ushinde ukipiga mawe alafu kaombe night prayers. Na ndiposa Mungu alisema ya kwamba na every week mnipatie siku moja Saturday. Hiyo Saturday mnanipa muombe. Muende kwa sinagogi alafu msikule ndio muombe. Kwa hivyo kulingana na Old Testament, one day was enough for prayer. Hiyo wiki ingine muende mfanye mambo yenu, maana Holy Spirit alikuwa hajafunuliwa. Wakati Holy Spirit